Ya kuifanya ile mbegu iote kwenye shamba kule, ije itokeze, igerminate, iote kwenye ulimwengu wa mwili, utaishia kuona maono, alafu tunaishi tu kama tulivyozoea kuishi. Bwana apewe sifa. Sasa ili mbegu iote, Mungu akasema hivi, swala la creation la mamlaka aliyomkabidhi mwanadamu linafananishwa na kilimo, na ndio maana yeye anatumia mbegu. Naomba nikuulize swali, ni nani aliwahi kufanya mahesabu akajua kwamba nikipanda sado moja ya marage navuna gunia? Tulishakutana na huyo mwanasayansi? Tulishakutana naye? Sayansi ya kimungu ni sayansi ya kimungu. Unapanda gunia, punje moja unaiweka chini, inakuzalia muhindi ambao una mahindi mengi. Ile ni science ya kiungu, na Mungu anasema ndivyo hivyo wanangu wanapaswa kuelewa jinsi hiyo science inavyo operate katika kuharvest. Tuendelee. Bwana Yesu. Sasa ili mbegu iote, mbegu ni nini? Mbegu ni nini? Ni nini? Inahitaji vitu vitatu. Inahitaji ardhi, unyevu au maji, na inahitaji mpandaji. Ardhi, maji na mpandaji. Ukienda kusoma Mwanzo 1:9 mpaka 3:13, utagundua kwamba hadi kufikia, nimesema siku ya tatu ya uumbaji, Mungu alishaumba mimea, alishaumba miti yenye matunda, alishaumba kila kitu. Lakini ukienda Mwanzo 2:5, pale Mungu alikuwa ana elaborate concept ya uumbaji, vitu vinavyotoka rohoni vinaingiaje mwilini. Kwenye Mwanzo 2 Mungu alikuwa ana elaborate ile concept ya kutoa vitu kutoka katika ulimwengu wa roho kuingiza sasa kwenye ulimwengu wa mwili. Mpaka tunamaliza Mwanzo 1, Mungu alikuwa ameshaumba kila kitu. Lakini tunaingia Mwanzo 2, anasema hakuna mwanadamu, anasema hakuna mmea, anasema hakuna maji. Mwanzo 2:5 Biblia inasema hivi, hapakuwa na mche wa kondeni bado. Lakini mbona Mwanzo 1:9 mpaka 13 Mungu anasema alishaumba miche na majani na miti? Mwanzo 2:5 anasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka. Anamaanisha nini haijachipuka? Anasema hivi, nilishaumba kwenye ulimwengu wa roho, lakini haijagerminate. Ndio maana kuchipuka. Ama ninakosea? Kuchipuka maana yake ni kufanyaje? Kugerminate. Mungu anasema haijachipuka bado. Sasa msikilize Mungu anasema kwa nini haijachipuka? Anasema hivi, haijachipuka kwa maana moja, Bwana Mungu hajanyeshea nchi mvua. Mbili, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Na mstari wa 6 anasema hivi, ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wa nchi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani, mtu akawa nafsi ya uhai. Na ukiendelea kusoma pale utakuta anaelezea sasa jinsi ambavyo kwenye ile bustani ya Eden ilitokea mito minne ikaanza kumwaga maji, ikaanza kumwaga maji kwenye nchi. Bwana apewe sifa. Sasa siri iko katika ukuu wa mwanadamu, yani nguvu ya uumbaji kupitia huyu mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye ulimwengu wa roho ni kazi ya Bwana, lakini kuvitoa rohoni kuvileta mwilini ni kazi ya mwanadamu. Mstari wa 15 hapo hapo kwenye Mwanzo 2, Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka bustani ya Eden ailime na kuitunza. Wewe unafikiri aliambiwa shike jembe alime bustani ya Eden? Mungu aliendelea kumkabidhi mwanadamu mamlaka ya kuendelea kulima na kuharvest baraka ambazo ameshaziachilia. Utakuta pale Mungu alimtesti Adam kuona capacity, kwa sababu capacity ya huyu mwanadamu alivyoumbwa ni capacity ya Mungu.
Vya mwilini kuvileta rohoni, kunyunyuzia maji na pumzi ya uhai. Haleluya.
Hallelujah.
Kunyunyuzia maji na pumzi ya uhai katika mbegu ambazo ni baraka ya mwilini ili zijemineti na kuchanua kwenye ulimwengu wa mwili. Mara nyingi sana, sikumbuki ndugu yangu ni lini umewahi kusema, Bwana, nimeona jambo hili, ninasimama naachilia pumzi ya Roho Mtakatifu kwenye hilo jambo, naachilia maji ya uhai.
1, 2, 1.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sijui ni lini Mungu amewahi kukuonyesha kitu katika ulimwengu wa roho ukakaa na maarifa. Shetani siku zote jambo usilolijua ni kama usiku wa kiza. Na shetani unapoomba anajua kabisa huna hayo maarifa. Bwana apewe sifa. Na lenyewe linajua kwa sababu lilitoka mbinguni, linajua hiyo siri. Kwa hiyo wewe umeota, Mungu kakuonyesha baraka, unaanza kupiga piga na kata na miliki, Bwana napiga, sivyo? Unatakiwa uvae vazi na uvae mamlaka ya uumbaji, uanze kuumba. Mbegu inaota inapoachiliwa maji na pumzi ya uhai. Sasa maji ni nini leo? Maji ni neno. Na ndio maana watu wa Mungu, wana wa Mungu, lazima neno litujae ndani yetu. Kama huna neno unapigwa tiktaka tu. Pumzi ya uhai ni Holy Spirit. Ni mara ngapi umeonyeshwa kitu katika ulimwengu wa roho? Unapoletewa ile ni siri, unaambiwa kaa kwenye bustani mwanangu, anza kulima. Halo? Kuna watu tunaelewana nao? Kuna watu wananielewa? Unapoachiliwa kitu kwenye ulimwengu wa roho, basically Mungu anakuambia mwanangu, kwa sababu kila kitu ni tayari, ila Mungu ni wa majira na nyakati. Sasa anapoachilia kitu, ule wakati ndio wakati wake wa kile kitu kutokea. Anakutegemea usimame katika ile mamlaka aliyokupa ya Mwanzo 1:26, uanze kuumba, ukitoe kule, mwagilia ile mbegu, pulizia pumzi ya uhai, ukiwa kama unaelewa unachokifanya, na ndivyo kile kitu kina germinate, kinatoka, kinakuja katika ulimwengu wa mwili. Ukiwa unaomba maombi ya kawaida, shetani anawahi. Na ndio maana wengi tumeona vitu vingi sana kwenye ulimwengu wa roho, lakini havijaja kwenye ulimwengu wa mwili. Au ni mimi mwenyewe? Labda ni mimi mwenyewe. Bwana pesi. Maji na pumzi ya uhai ni Holy Spirit. Lakini unapo apply uwe na hiyo knowledge. Unapoachiliwa kitu, narudia pale, Mungu anataka usimame kama Mungu mdogo, uanze kazi ya creation, kwa sababu Mungu amemaliza, yeye anaachiliaga rohoni, vya mwilini ni mwanadamu. Sasa unaumbaje? Unaumbaje? Mungu akaniambia wanangu wanakosea. Uumbaji hauumbi kwa machozi na kufunga na kufanya tunavyoyafanya. Tunajua mambo tunayoyafanya wakati tumeletewa maono. Uongo? Uongo? Uumbaji simple. Simple prophecy. Nini? Unabii. Na wakati ule unapotoa unabii kwa ile mbegu iliyoachiliwa wakati huo, unakuwa unaivika pumzi ya uhai ambayo ni Roho Mtakatifu na neno linaloendana na kile unachokishughulikia wakati ule. Nasema neno linaloendana, maanake hilo neno linakwenda kule kama unyevu. Roho Mtakatifu ni maji ya uzima. Hakuna mbegu inayoota mahali pakavu. Mbegu yoyote kuota inahitaji maji. Holy Spirit, Roho Mtakatifu ndiyo maji ya uzima. Lakini kasheshe, hatumtumii Roho Mtakatifu katika Unafanya makida pale. Shetani anakuangalia kabisa, anajua huyo omba yake hana maarifa. Anajua kwa sababu ile jamani iko rohoni na lilikuwepo mbinguni kabla haijatupwa chini. Kwa hiyo linajua hiyo science. Kama unanielewa sema amina. Sema amen. Amen. Ezekiel 37. Katika ile Ezekiel 37, ndugu zangu watumishi wa Mungu, yani pale Mungu, ile concept yote ya Ezekiel, Mungu alikuwa anamtesti nabii wake mkubwa Ezekiel. Anaelewa. Sasa naomba nikuonyeshe jinsi Ezekiel alivyo kama mimi na wewe. Bwana apewe sifa. Nabii mkubwa, Mungu alikuwa anamtesti. Hili jamani imelipa mamlaka ya kuumba, mamlaka ya kumiliki na kutawala, lakini kuvitoa kwenye ulimwengu wa roho kuvileta huku inahitaji pumzi, inahitaji maji, inahitaji matamko, kinywa. Ndio maana tulipita maombi ya agano la kinywa. Hivi unamwona Mungu wetu alivyo mzuri, eh? Unaona anapotupeleka hatua kwa hatua, eh? Unaona anapoachilia masomo yake jinsi yanavyoenda vizuri. Alituanziaje? Agano la kinywa. Vinywa vyetu vikatengenezwa. Kama kinywa chako kina mamlaka, piga kelele, sema haleluya. Yes. Holy Spirit ni Mungu wa mpangilio. Ezekiel, hebu tumwangalie Ezekiel. Alipelekwa basically, Mungu alilichukua hili nabii lake akawa ameenda kulizungusha kwenye mambo yanayoendelea huko katika ulimwengu wa roho, ambapo ndo mabaraka yamemwagwa. Haleluya. Ni kama wewe leo Mungu aamue kukuchukua akupeleke kwa maono kwenye ulimwengu wa roho, aanze kukuonyesha mabaraka yako yalivyoachiliwa katika ulimwengu wa. Akampeleka jamaa, akafika kule, akamwambia kijana au mtumishi wangu, unaona nini? Mifupa mikavu. Okay. Kule katika ulimwengu wa roho kulikuwa na bonde kubwa limejaa mifupa mikavu. Mungu anamwambia unaona nini Ezekiel? Mifupa mikavu. Akamuuliza swali ambalo mimi naita it was a very strategic question. Very strategic. Akamwambia hii mifupa mikavu inaweza kuishi? Sikia huyu aliyekuwa alikuwa na mamlaka alichomjibu Mungu. Mwangalie Ezekiel alichomjibu Mungu. Mungu pale alikuwa anampima tu, anajielewa. Na sikia alivyomuita. Sikia Mungu alivyomuita Ezekiel. Alimuita hivi. Akaniambia mwanadamu. Akaniambia mwanadamu. Hakumwambia ewe Ezekiel. Alimwambia nini? Rudia, alimwambia nini? Manake yule mwanadamu niliyemuumba kwa sura na mfano wangu, nikampa mamlaka ya kumiliki na kutawala na kuumba. Anamwambia mwanadamu, mifupa hii inaweza kuishi? Huyu nabii huyu aliniudhi. Aliniudhi kweli kweli. Anamwambiaje Mungu? Eh Bwana wewe, wajua wewe. Wajua? Wajua? Wajua wewe nini? Mungu alikuwa anamwambia hii mifupa iko rohoni, ni mikavu, inaweza kurudi kuishi. Alichotakiwa kumwambia Mungu, yes papa, inaweza kuishi. Na mimi ndio umenipa mamlaka sasa kuiamsha na kuirudisha kwenye mwili. Anabaki Mungu, ni wewe wajua. Ndio maombi yetu ambayo tunakwenda nayo mbele za Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa habari ya baraka. Ninaomba Mungu kwa habari ya baraka. Umeambiwa uombe kwa habari ya baraka wewe. Bwana Yesu. Ndio maombi yetu ambayo tunaenda na Mungu kama Ezekiel. Ezekiel, hii mifupa inaweza kuishi? Mungu, unajua wewe. Unajua nini? Unajua wewe. Mungu, ninakamata, ninapiga, ninateka, ninachukua. Wewe, ndugu yangu, umeshushiwa mzigo. Wewe unachotakiwa pale ni kusimama na mamlaka ya kuumba, kuachilia pumzi ya uhai na kuachilia Haleluya. Kuna watu wananielewa? Wangapi wanaombaga hayo maombi? Bwana Yesu apewe sifa. Sema kuanzia leo, kuanzia leo nitasimama kwenye nafasi kama Mungu mdogo, kama muumbaji, ni harvest, nivune baraka zangu kwenye ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu nisaidie, wewe ndio yale maji ya uzima. Hezekia anasema wajua wewe. Ha! Sikia Mungu alichokwambia, muone kwanza. Kule kwenye mwanzo mimi nilikupa mamlaka gani wewe? Si nilikupa mamlaka ya kuumba, ya kumiliki na kutawala. Haya, unafikiri unamiliki? Anza kutabiri. Ezekiel akakaa pale. Nitabirije Bwana? Kama mimi na wewe tunavyoendaga, ninatabirije? Mungu akamwambia, haya, sema. Kwa hiyo basically Mungu alikuwa anampeleka Ezekiel kwenye tuition ya creation, kama ambavyo anatufanyia saa hii. Bwana apewe sifa. Anamwambia, nifanyeje Bwana? Ameshasahau. Kama mimi na wewe ambapo tumesahauki, tumenyang'anywa, tumepigwa, tumebakia kwenda milimani, tumebakia kulia, tumebakia kufunga, tumebakia kutoa sadaka. Mungu atishwi na hivyo. Mungu anataka usimame kama kwenye Mwanzo 1:26. Bwana Yesu apesi. Mungu anamwambia haya, anza sema, sema, sema. Ezekiel anasema, kumbe akaanza. Na hiwe, na hiwe, he, na hiwe, he, na iwe. Sikia, tukifundishana wakati ule wa power of the, mnakumbuka tulisema hivi, unapokuwa umesimama kwenye mamlaka, una profesa. Ukiwa na maarifa utajua ya kwamba Mungu anakutumia. Mungu ni roho. Mungu hafanyi kazi bila mwanadamu. Mungu anamtumia mwanadamu kuoperate. Na wakati unatamka, Mungu anaingia kazini, anatoka kama tetemeko, anatoka kama mshindo mkuu, anatoka kama mtikisiko. Ndio mambo yanatokea katika ulimwengu wa roho, yanakuja. Lakini that knowledge you must have it. Hezekiel anasema, hey, nilipotamka, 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 mara nikasikia tetemeko, ehe, nikaona ngurumo, ehe, nikaona mshindo, ehe. Pale alipotamka Mungu alitoka kwenye kinywa cha nabii wake, akaanza kupita, akakusanya mifupa, akaweka nyama, akaweka nini, akaweka nini, mara jeshi kubwa. Nina uhakika lile jeshi lilionekana katika ulimwengu wa mwili. Nalo ni kama kosa litokalo kwake atawalaye, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu na wakwasi hukaa mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Mhubiri alikuwa na maana gani? Mhubiri alikuwa na maana hivi: kuna majamaa yametuwahi kule kwenye ulimwengu wa roho, yamechota mabaraka, yanatembelea farasi. Sisi ambao ndo tulitakiwa, ambao ni warithi, ambao ni wana wa Mungu, tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Hebu Mungu atusaidie tutoke kwenye maisha ambayo sio ya kwetu. Hebu Mungu atusaidie tusimame kwenye nafasi na kuvaa ule uhalisia, tuishi maisha ambayo ni ya kwetu. Upumbavu ni nini ambao wanauongelea mhubiri? Ni kuomba maombi ya kijinga, ni bendera fuata mkumbo. Kwa sababu umesikia unaamua kwenda tu, umeambiwa uende. Upo upumbavu mwingi unaofanyika makanisani leo, mwingi. Watu wameacha kurudi kwenye concept, watu wameacha kusimama kwenye mamlaka, wanafanya vitu vingi ambavyo Bwana akiviangalia anaona folly. Ndio maana wana wa Mungu ni wasotaji kweli wa maombi, ni wanajitahidi sana sana, ni wanafanya kila linalotakikana, lakini wanatembea kwa miguu.
Kuna kipindi watu wanatembea Arusha mjini peku peku, majamaa yanamiliki, sisi tuko kwenye maombi. Kuna vitu sio vya maombi. Maarifa, sema maarifa. Maarifa sio kila kitu cha maombi. Ni kama nilivyosema, kila siku unapokwenda kwa Baba, wewe ni kwenda kuongea tu mwanzo mwisho. Jamani, naenda kwenye maombi, naenda kwenye maombi. Kila ukifika wewe ndio msemaji mwanzo. Humwachi Mungu akasema nawe. Hujawahi kwenda kwenye maombi ukamwambia Baba, mimi nimekuja leo baba yangu, mtoto wako unayempenda sana, Baba Mtakatifu, natamani leo kukusikia, niongoze tu, wewe ni mwalimu wangu, ni mshauri wangu, naomba uniongoze. Lakini ninajua Baba, pengine kuna jambo ambalo ni chafu, pengine kuna ambalo labda halitakufanya unisogelee useme. Najitakasa, takasa, takasa, alafu naambia Baba, mimi nakaa tu mbele yako nakusikiliza. Nakusikiliza baba yangu, sema nami. Ukienda mbele za Mungu, Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele yako Mungu, ninasema Bwana, ninakuja Mungu mtakatifu, hawaria basi kwa dada Baba yobaka yete tete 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 kote tete tete tete. Amen. Baba, nashukuru nimepokea Bwana, asante. Really? Really? Au tunasingiziana? Tunasingiziana. Sikia, kwa mfano mimi ni wewe ni bosi wangu. Sawa dada? Nakuja kwako, kuna jambo nataka ushauri kwako. Sawa bwana? Nakuja. Nataka ushauri kwa nani? Kwa bosi wangu. Nakuja, madam, good morning. Madam, unajua mimi nina shida sana. Madam, umependeza. Asante madam. Madam, nashukuru umenileta, nashukuru kwa ajili ya madam. Mungu akubariki. Nashukuru mtu. Sasa madam, unajua mimi nyumbani jana ikawa hivi. Unajua baba, ikaenda vile. Asante madam, asante. Hatumfanyiaji Mungu hivyo. Lini atakupa maarifa ya kucreate? Lini atakupa maarifa ya creation kama humpi muda wa kusema? Huna muda wa utulivu wewe. Kila wakati ni kiguna njia, kila wakati ni lipi linafanyika wapi wakati gani, kila wakati unapanda na kushuka, kila wakati ukienda mbele zake hunyamazi. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nibadilishe ninapokuja mbele zako, nije kwa maarifa, nisije kipumbavu. Amina. Yes. Tunaelewana? Bwana Yesu. Sasa bila maarifa hakuna kupanda farasi, ndugu yangu. Bila maarifa hakuna nini? Clear. Bila maarifa ni kusota kwa miguu. Kwa nini vinavyokuja mwilini vimetoka rohoni? Kwa nini vije rohoni vinahitaji maarifa ya kuvileta? Wakorinto wa kwanza 3:9. Wakorinto, Biblia inasema hivi, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Sasa unaanzaje kufanya kazi pamoja na Mungu wewe? Unaanzaje kuwa mbia na Yesu? Ni kwenye creation. Haombi. Utakapoanza kuprophesy ndio anatoka kwenye kinywa chako kama ngurumo, kama tetemeko, au kama mshindo, au kama moto ulao. Lakini hufanyi hivyo. Sheria yake ni moja, kuumba ni kuprophesy, kuumba ni kutabiri, kuumba sio maombi. Halo? Kuumba sio nini? Kuumba ni kutabiri. Na iwe ikawa asubuhi, ikawa siku ya kwanza. Na iwe Mmeacha mkifikiri creation, kuvitoa vitu kuvileta kwenye mwili ni kazi ya Mungu. No, ni kazi yangu na wewe. Tunaelewana? Kuna mtu anapata kitu hapa? Haleluya. Sasa Hosea 14:5. Hosea 14:5. Biblia inasema hivi, nitakuwa kama umande kwa Israeli. Nitakuwa kama umande kwa Israeli, naye atachanua maua kama nyinyoro na kuieneza mizizi yake kama Lebanoni, na matawi yake yatatanda, na uzuri wake utakuwa kama uzuri wa mizeituni, na harufu yake kama Lebanoni. Hakuanza kuyataja hayo mauzuri yote ya Israeli, alisema kwanza nitakuwa kama umande. Mara nyingi tumeusahau umande, tunakimbizana na maneno yetu. Umande, narudia tena, ni Roho Mtakatifu. Umande ni neno la Kristo. Na ndio maana wana wa Mungu, neno linatakiwa likae ndani mwetu. It is a must kama unataka kuwa mkwasi. Bwana apewe sifa. Pumzi ya uhai na umande ni neno la Mungu. Sasa una apply neno gani wakati gani? Ndio hapo maombi yenye tija, uumbaji wenye tija. Una apply neno lipi wakati gani? Ndio uumbaji wenye tija. Kwa mfano, unahitaji nyumba. Naomba nichukue tu mfano. Nimeona nina nyumba au ninahitaji mimi kujenga nyumba. Ni wazo limenijia. Hata kama hujaona katika ulimwengu wa roho, Mungu anasema daima. Anaweza akasema kwa njia ya wazo. Bwana apewe sifa. Anaweza akasema kwa njia ya kumtuma mtu kuja kukuelezea, Bwana, saizi unahitaji nyumba. Sasa imagine unataka nyumba. Unaweza ukaomba nyumba, ni sawa, ukamwomba Mungu nyumba, lakini kama unataka kuitoa nyumba itoke kwenye ulimwengu wa roho ije kwenye ulimwengu wa mwili, unasimama kwa utabiri. Lakini unatabiri vipi? Unasema, Mungu, najua umekwisha kunibariki kwa baraka zote za rohoni na za mwilini, sawasawa na ninajua nyumba ni haki yangu, sawasawa na Mungu, najua katika ulimwengu wa roho baraka zote ulishaniumbia sawasawa na lile neno tulilolisoma. Sasa Mungu, mimi ninaivuta nyumba yangu kutoka ulimwengu wa roho ije ulimwengu wa mwili. Mungu, ninaachilia pumzi ya uhai kwenye ile baraka ya nyumba ambayo ni mbegu ambayo umeshaiachilia katika ulimwengu wa roho. Baba, sawasawa na neno lako Isaya 65 mstari wa 21 mpaka 22, umesema tutajenga nyumba na tutakaa ndani yake. Mungu umesema hatutajenga akakaa mtu mwingine. Hili neno liende kama pumzi ya Roho Mtakatifu, liende kama maji ya uzima. Mungu, ninaichukua nyumba yangu sasa, ninaione, ninatamka kwa jina la Yesu, nyumba ni ya kwangu, mimi nina nyumba, mimi nina nyumba. Hayo ndio maombi yenye tija. Bwana Yesu apewe sifa. Sio Baba, katika jina la Yesu, mbona wengine wana nyumba? Mimi Mungu nimekutumikia. Mungu angalia utumishi wangu Baba. Oh, yabose. Mungu angalia utumishi wangu Baba. Umesema unayemtumikia utamheshimu. Maombi yenye nini? Lenga pale. Unataka nyumba, tamka, vuta neno linalotamka nyumba. Unataka baraka, sema Baba, sawa sawa na Hagai 2:6-9. Umesema unatikisa mbingu, unatikisa nchi, unatikisa bahari. Mungu umesema unatikisa hata mataifa. Kile ninachokitamani kinijie. Mungu, ninatamani gari. Tikisa Bwana, hili neno liende huko kama maji, likaachilie baraka. Bwana apewe sifa. Tunaelewana? Narudia kusema Labani alinyang'anywa mali na Mungu kwa mchezo huu wa science. Ukitaka kujua wewe utaenda kujisomea, kwa sababu nataka mtumishi wa Mungu atatuongoza katika maombi.
Leo ni lazima tusimame turejeshe uumbaji wetu kwa hali na mali. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka niwapeleke ujue kila kitu kinaanzia rohoni. Hili jamaa Yakobo hili utaenda kusoma Mwanzo 30. Kasome Mwanzo 30 ile, wewe nenda tu katulia, alafu tulia. Tulia. Sema kila kitu unapokuwa unasema na Bwana, kwa sababu hata kusoma neno ni kusema na Bwana. Tulia. Soma Mwanzo 30 yote, soma Mwanzo 31 yote. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuta huyu Yakobo, si Biblia inatuambia alichonga mti akauweka mabaka mabaka, akaenda akausimamisha mbele ya mifugo. Kila mfugo unaokuja ukiangalia ule mtu ukinywa maji mimba, ukiangalia mtu ukinywa maji, umeshakuona mchezo? Yaani ng'ombe anakuja anakodolea mti, anakunywa maji, mimba. Unaweza kuelezea hicho kitu? Bwana Yesu apewe sifa. Hau sio shida yako. Sasa lakini Yakobo hichi kitu alikianzia rohoni. Utakuta huyu Yakobo huyu alianza kuona rohoni. Mungu alimwachilia ndoto. Utakuta alipomuita wakati anataka kuondoka, akamuita mke wake Lea na Rachel. Wakati anawapa taarifa, bwana, mimi nimetajirika hapa, naona kama baba yenu hapa mambo haijakaa vizuri, na kaka zenu naona wanaona wivu, mimi inabidi hapa tuondoke, la tutauawa. Anawaambia, anawatobolea siri wake zake, anasema nilipokuwa kwenye ndoto ndipo nikaona mabeberu ya milia milia ya madotidoti yenye miraba miraba na mabaka mabaka yanakuja yanawapa mimba mifugo yangu. Halafu nikamwona malaika. Malaika akaniambia, umeelewa? Itakuwa hivyo. Kwa hiyo angalia, Yakobo alianza kuonyeshwa kwenye ulimwengu wa roho kama mimi na wewe vile Mungu ameshatuonyesha mambo magorofa, ameshatuonyesha manini, ameshatuonyesha, lakini tofauti Yakobo, msikilize, alipoona jamani na maarifa hii, likatoka likaenda likamfesi Labani. Akamfesi nani? Akamwambia mimi naondoka, kwa sababu alikuwa na uhakika ya kwamba nilichokiona kinatokea. Akamwambia mimi, na alikuwa anajua kwamba jamaa hatakubali aondoke kwa sababu yeye ni source ya baraka zake. Na kweli Labani akamwambia, bwana wewe, mimi nitakulipa mishahara yako yote, wewe bwana kaa. Akamwambia mimi sikai, sasa sikia. Yakobo anamwambia sasa sikia, mimi bwana tukubaliane, mimi nakaa lakini ninakaa, lakini utafuata masharti yangu this time. Labani anamwambia ehe, anamwambia sharti langu ni hili, mbuzi wote, kondoo wote, ng'ombe wote wenye madoadoa, wenye mabaka mabaka, wenye milia milia nipe. Alafu wale wengine wote, mwekundu chukua, mweupe chukua, mweusi. Sasa Labani kwa kuangalia kule vile ving'ombe ni vichache, vile vyenye madoadoa, si unakuwaga mifugo wale wanakuwaga ni wachache, si mnajua eh? Kwa hiyo yeye haikumpa shida, akasema wewe huyu anakaa kwa sababu hiyo, chukua, anza kuwatenga sasa hivi, utakaa ndio. Kumbe jamani, nilishapata principle ya kuharvest kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana apewe sifa. Jamani kachukua, akasema lakini kule niliona hivi, niliona madume. Sasa mimi bwana, dume langu litakuwa huu mti. Unacheki hiyo imani? Unacheki hiyo? Kuna saa unatakiwa hata uchonge funguo za gari utembee nazo bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna saa ukitaka kubarikiwa na una checkbook na kwenye akaunti hakuna hela, unamwambia Mungu, sikiliza, unajua mimi ukinipa mahela mimi nitakutolea fungu la 10. Sasa mimi Jacqueline Mkindi, this is to the MGP 1 billion Shillings, chaki mkindi, checkbook unaidondosha kwenye sanduku la sadaka la nyumbani kwako. Tendo la imani hilo. Bwana Yesu apewe. Sio vitu haviji hivi hivi. Jamaa aliona mabeberu akasema naenda kuchonga mti huu, mti nauweka hapa, akija akiangalia ndio yale niliyoyaona kule. Ndugu yangu, mbuzi akija akicheki mti akinywa maji, Akicheki mti akinywa maji, Jamaa akatajirika mpaka akawa tishio. Akawa nini? Alitumia concept ambayo sisi tukiona, ukiona unafanya nini? Ukiona kwenye ulimwengu wa roho, ukiamka unafanya nini? King Solomon analala, Mungu anasema naye. Mungu anamuuliza unataka nini? Anasema hekima ya kuingia na kutoka. Nilikuwa ni janja hili jamaa. Hekima ya kuingia na alivyoamka moja kwa moja alitoa sadaka za aina tatu: sadaka ya amani, sadaka ya nini, sadaka ya nini. Alafu alipomaliza akaita wafanyakazi wake wote, akafanya party. Nini? Nimeota ndoto. Wewe ukiota ndoto unafanya nini? Ukionyesha maono unafanya nini? Unafanyaga nini? Sana sana utaanza kusema sema hovyo kabla hata hujaishika. Haleluya. Utaanza kusema sema hovyo kabla hujatoa sadaka kama Solomon. Halafu majamaa yanasikia. Shetani ni roho, akisikia anakamata. Unabaki kuwa na magorofa katika ulimwengu wa miti mikavu, mifupa. Narudia. Yakobo aliona kwenye ulimwengu wa roho mabeberu, akapata ujasiri wa kumface bosi wake na kumwambia, mzee, hujui kitu nimeona huko. Of course akumwambia kile mimi naondoka. Mimi nafanyaje? Kwa sababu na uhakika na babangu alishanionyesha huko na alijua nikimwambia vile pale. Na akachonga mti akifuatia mabaka mabaka ya mabeberu aliyoyaona kule. Nasema nawe mwana wa Mungu leo, mbegu ambazo Mungu anatuachilia kwenye ulimwengu wa roho. Nasema hizo mbegu zipo kwa sababu Mungu tayari alishatubariki kwa baraka za mwilini na za rohoni. Sayansi ya Mungu ni kwamba Mungu ni wa majira na nyakati. Anajua aachilie nini wakati gani. Sasa wakati unafika anakuachilia nini kitu fulani unakiona, unafanya nini? Ndio challenge inayokupa. Lakini leo tutajua tayari cha kufanya. Haleluya. Neno, maji ya uzima, action. Chukua tendo la kinabii. Hasa kama umeona baraka fulani ambayo unataka kuing'ang'ania haswa, ingia, weka tendo la kinabii. Weka nini? Fanya kitu. Alafu Mungu wetu si mwongo. Mungu si mtu hata aseme uongo. Bwana apewe sifa. Hesabu 23:19 mpaka 20. Biblia inasema Mungu si mwanadamu, si mtu hata aseme uongo. Mungu si mwanadamu hata ajute. Iwapo amesema atatenda. Na neno la Mungu linasema Mungu huwa hafanyi kitu bila kuwajulisha watu wake. Au ni Biblia yangu peke yangu? Kwa hiyo ujue unapoonyeshwa kitu Mungu anataka kukifanya. Unapoonyeshwa kitu Mungu anataka kufanyaje? Kwa wakati ule kile ndo kimekuja, aidha ni wazo au mtu kaja kukwambia, ama ni neno limeshuka, ama umeota ndoto. Ule ndio wakati ambapo Bwana anataka kufanya kile kitu na ni lazima akujulishe. Je, unafanya nini unapoona seed imeshuka kwako? Tusimame kwa miguu yetu. Yesu wangu, Yesu, oh Yesu, Yesu, naomba Mwokozi wangu, oh Baba, Yesu, oh Yesu, naomba Mwokozi wangu, oh Baba, oh Yesu, Yesu. Sema ukimaanisha, naomba mimi Mwokozi wangu, oh Baba. Hebu tunaenda mbele za Mungu sasa, tukiingia maombi. Naomba uingie maombi kwa kumaanisha, maana leo tunaenda kurudisha mamlaka.
Yes, Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunarudisha mamlaka ya kuumba, lakini kabla tujarudisha mamlaka tunaingia toba. Maana yake tulikosa. Kuna mahali ambapo tumeruhusu waovu wakachukua baraka ambazo Mungu ameziachia. Kuna wakati ambapo tumemzuia Mungu kuachilia baraka kwa sababu anajua akiachilia utaibiwa. Anajua akiachilia utanyang'anywa ama utauawa, kwa sababu hujasimama kwenye nafasi. Tuingie toba, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Baba, naomba rehema, naomba unisamehe, ninatubu, ninaungama mbele yako, ninajua ya kwamba sikusimama kwenye nafasi kama Mungu mdogo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Baba, naomba rehema, naomba unisamehe, ninatubu, ninaungama mbele yako, ninajua ya kwamba sikusimama kwenye nafasi kama Mungu mdogo, uliniumba ukanipa mamlaka ya kumiliki na kutawala.
Uliniumba ukanipa mamlaka ya kumiliki na kutawala. Bwana Yesu, ukanifanya wa kufanana na wewe.
Bwana Yesu, ukanifanya kufanana na wewe.
Tena umesema katika Yohana wa kwanza sura ya 4:17 ya kwamba jinsi ulivyo ndivyo nilivyo ulimwenguni humu, lakini Baba, nalikaa kizembe, nalikosa maarifa, hata nikanyang'anywa ulivyoniachilia kama mbegu.
Tena umesema katika Yohana wa kwanza sura ya 4:17 ya kwamba jinsi ulivyo ndivyo nilivyo ulimwenguni humu, lakini Baba, nalikaa kizembe, nalikosa maarifa, hata nikanyang'anywa ulivyoniachilia kama mbegu.
Na sasa Baba, ninaishi maisha ambayo hukunipa, baraka zangu zimeibiwa, au baraka zangu ni mifupa mikavu kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu sikusimama kwenye nafasi.
Na sasa Baba, ninaishi maisha ambayo hukunipa, baraka zangu zimeibiwa, baraka zangu ni mifupa mikavu kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu sikusimama kwenye nafasi.
Naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unirehemu.
Naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unirehemu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa, kama moto ulao, iteketeze kila laana, kosa, dhambi, uovu, chochote kile kilichosababishwa na mimi mtumishi wako kutokusimama kwenye nafasi.
Bwana Yesu, damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa, kama moto ulao, iteketeze kila laana, dhambi, uovu, chochote kile kilichosababishwa na mimi mtumishi wako kutokusimama kwenye nafasi.
Bwana Yesu, naomba utakaso, utakaso Baba, pita Mungu wangu, pita Baba kwenye mwili wangu, kwenye nafsi, kwenye roho, kwenye moyo, kwenye ufahamu, kausha kila pando lililopandwa na yule mwovu, kwa sababu ya kutokujielewa, ya kukosa maarifa, hata nikaonewa.
Bwana Yesu, naomba utakaso, utakaso Baba, pita Mungu wangu, pita Baba kwenye mwili wangu, kwenye nafsi, kwenye roho, kwenye moyo, kwenye ufahamu, kausha kila pando lililopandwa na yule mwovu, kwa sababu ya kutokujielewa, ya kukosa maarifa, hata nikaonewa.
Bwana Yesu, kama ule mtini, kama ule mtini ulivyounenea ukakauka mara mpaka shinani na mizizi yake.
Bwana Yesu, kama ule mtini, kama ule mtini ulivyounenea ukakauka mara mpaka shinani na mizizi yake.
Leo Baba, nakusihi, pitisha utakaso.
Leo Baba, nakusihi, pitisha utakaso.
Roho Mtakatifu, nitakase, kausha kila ovu, weakness, weakness, udhaifu, chochote kile kinachonifanya nishindwe kusimama kwenye nafasi.
Roho Mtakatifu, nitakase, kausha kila ovu, weakness, weakness, udhaifu, chochote kile kinachonifanya nishindwe kusimama kwenye nafasi.
Baba, nisamehe.
Baba, nisamehe.
Wewe umesema hata dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nyekundu sana, Umesema unaziosha zinakuwa nyeupe kuliko theluji.
Wewe umesema hata dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama bendera, Nyekundu sana. Umesema unaziosha zinakuwa nyeupe kuliko theluji.
Nioshe Bwana Yesu, nioshe Mtakatifu, nifae kubeba heshima ya kiungu, nifae kubeba mamlaka ya kiungu kama ulivyo.
Nioshe Bwana Yesu, nioshe Mtakatifu, nifae kubeba heshima ya kiungu, nifae kubeba mamlaka ya kiungu kama ulivyo.
Baba Mtakatifu, na kuahidi kuanzia leo, kuanzia leo ninatamka kwa jina la Yesu ya kwamba nitasimama kama muumbaji.
Baba Mtakatifu, na kuamini kuanzia leo, kuanzia leo ninatamka kwa jina la Yesu ya kwamba nitasimama kama muumbaji.
Asante Bwana Yesu kwa neno lako, kwa maarifa yako, nisaidie niweze kuyatumia ili nivuke.
Asante Bwana Yesu kwa neno lako, kwa maarifa yako, nisaidie niweze kuyatumia ili nivuke.
Nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu, niweze kuyatumia hayo maarifa ili kuvuka.
Nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu, niweze kuyatumia hayo maarifa ili kuvuka.
Nitoe Bwana Yesu kwenye upumbavu, nitoe Bwana Yesu kwa watembea kwa miguu, nipeleke Bwana Yesu kwa wapanda farasi.
Nitoe Bwana Yesu kwenye upumbavu, nitoe Bwana Yesu kwa watembea miguu, nipeleke Bwana Yesu kwa wapanda farasi, maanake ni mpanda farasi.
Maanake mimi ni mpanda farasi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakusihi nenda mbele yangu, nenda mbele yangu sawa sawa na neno lako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakusihi sasa, nenda mbele yangu, nenda mbele yangu sawa sawa na neno lako.
Isaya 45 mstari wa 3 na wa 4, nenda mbele yangu, kata kata malango ya shaba, kata kata mapingo ya chuma.
Isaya 45 mstari wa 3, nenda mbele yangu, kata kata malango ya shaba, kata kata mapingo ya chuma.
Oh, rabasheterebosa, naona malango, hebu kata, hebu kata, hebu ingia rabasheterebosa, hebu piga, hebu kata malango, ondoa kizuizi, ondoa kizuizi mbele yako.
Kata kata katika jina la Kristo. Kata kata ninakata kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninakata kwa jina la Kristo, ninakata katika jina la Kristo, ninakata kwa damu ya Kristo, ninakata kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninakata kwa neno la Kristo, ninakata katika jina la Kristo.
Bwana Yesu tusaidie, kata kwa damu ya Yesu, kata kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kata kwa neno la Kristo, kata kwa jina la Yesu.
Kila malango, kila malango nayakata kwa damu ya Kristo, nayavunja kwa jina la Kristo, nayavunja kwa jina la Kristo, nabomoa, nabomoa malango, navunja hayo malango, navunja makomeo yake, naharibu makomeo yake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kila lango linalonizuia, lango linalonizuia, piga kwa jina la Yesu. Navunja hayo malango, navunja, navunja kwa jina la Yesu hayo malango, hayo malango yanayonizuia kumiliki na kutawala. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa jina la Yesu.
Kila kizuizi cha baraka yangu nakibomoa, nakivunja, nakiharibu, nakiangamiza.
Kila kizuizi kata, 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 haribu, haribu kwa jina la Yesu.
Kila kizuizi, kila kizuizi kibomoke, kiharibike.
Hebu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakukabidhi fahamu zangu, maana
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakukabidhi fahamu zangu, maana
shetani amecheza na fahamu zangu kwa muda mrefu.
shetani amecheza na fahamu zangu kwa muda mrefu.
Kuanzia sasa, kila
Kuanzia sasa,